Imeandikwa, historia imeandikwa kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia imeandikwa na klabu ya soka ya Young Africans. Hivi ndivyo tunavyoweza kusema baada ya kutamatika katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya USM Alger, na Young Africans waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao lilifungwa na Jumaa Shaban Sodea Bemba kwa mkwaju wa penalty. Lakini tusi haba yote 9 10. Hiki ndivyo tunavyoweza kuzungumza. Historia imeandikwa, lakini bahati haikuwa kwa upande wao. Hii ni baada ya hapo jana Young Africans kuondoshwa pasipo bila kombe na kushika nafasi ya pili. Na hapo kama unavyokwisha kuona ni benchi kundi la klabu ya soka Young Africans, ambaye huyo ni kocha wa viungo wa klabu ya soka Young Africans ambaye unamsikia yuko hapo Bakari naye. Hakika ni historia inaandikwa, historia ya kipekee kwa upande mzima wa uongozi wa Young Africans. Hakika tunacho kila sababu za kujivunia. Mashabiki wamefurahi, mashabiki wanaamini ya kwamba kile wanachokiona ndivyo kitu sahihi kabisa. Wow, Wonders Metacha Ali Mnata. Wow, Wonders Fiston Kalala Mayele. Wow, Wonders Juma Shaban Sodea Bemba. Wow, Chezini Papa Moloko. Wow, hakika ukiambiwa hiyo huyo Baka Baka aliyofanyia makubwa huyo hapo wanaomshangilia si mwingine ni Fiston Kalala Mayele, Fiston Kalala Mayele, Mayele Mayele. Wow, wow, wananchi wamefurahi, wananchi wanaamini kile kinachotokea la Benjamin William Mkapa. Waandishi na wenyewe pia kitu ambacho Young Africans wanakifanya, sisi kile ambacho Young Africans wanakifanya, hakika ni historia inaandikwa, hakika ni historia imeandikwa katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport jijini Dar es Salaam. Hakika hii ni historia kubwa sana kwa upande wa wananchi, hii ni historia kubwa sana kwa upande wa wananchi. Nasir bin Nabi, kocha Profesa Nasir bin Nabi, hakika inaandikwa. Huyo ni Profesa Nasir Huyu hapo, shuhudie mwamba, shuhudie mwamba kweli kweli, shuhudie Fiston, shuhudie Fiston Kalala Mayele akielezea na ana furaha ya namna yake, ana furaha ya namna yake. Huyu ni Fiston Kalala Mayele. Ukiambiwa basi Watanzania wana kila shauku na hapo cha kumuona hakika wanafurahi, hakika wana kile cha kushauku, wana kutoka kwa mwamba wa mpira kutokea nchini Kongo, si mwingine unaweza kumuita Fiston Kalala Mayele. Bwana Gerson Msigwa, lakini hapo bado tujaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao, pengine pengine wana kipi ama shauku la namna gani? Ngoja tusogee tuweze kusikiliza kile ambacho wanacho cha kuzungumza.
Kwa shida hiyo.
Mimi kule.
Kwani kule. Au nataka tusukumane?
Sasa mlango.